Naam, kama unajiunga nasi bado tuko katika mchaka mchaka wa asubuhi hii, na hivi sasa ni sehemu ya pili ya mada. Tuliwahi kuwa na majadiliano na Balozi Abdulsamad Abdulrahim, balozi wa heshima wa Brazil nchini, na hasa kubwa tukizungumzia ziara yake ya nchini Brazil ambayo ilikuwa inaambatana na wafanyabiashara takriban 50 waliokuwa wanakwenda huko. Lengo ni kujifunza na kujionea fursa zilizopo huko na kisha kuona kwa namna gani wanaweza wakavutia wawekezaji hapa nchini kutokana na uchumi wetu kuimarika, miundombinu kuimarika, na ukiangazia sasa hivi kwamba ile fursa ya uwekezaji hapa nchini imetengenezewa mazingira mazuri ya kuwekeza. Sasa amesharudi kutoka nchini Brazil, yuko hapa na kwa mara ya kwanza baada ya safari yake yupo katika studio zetu za Azam TV UTV hapa asubuhi. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri tu.
Kwema?
Nashukuru sana.
Naona umetakata na safari ya Brazil.
Neema tu. Sasa hivi na masaa 20 na less than 24 hours tangu kurudi.
Huko tangu kurudi.
Ndio.
Brazil kuna nini?
Kwanza kabisa niweze kusema kwamba poleni sana kwa ndugu zetu walipata msiba.
Ndiyo.
Mungu awafariji familia wote na ndugu zetu wote. Mungu awape kauli thabiti na wapeleke katika daraja ya Firdaus. Hiyo ndo nani.
Sawa.
Wakati tukua kule ilitupiga sana, shock sana.
Nilipata shock, ndio.
Yeah. Lakini kuzungumzia safari yetu ilikuwa safari ndefu, lakini safari yenye tija na matunda. Hatukwenda mikono mitupu na hatukurudi mikono mitupu.
Mikono mitupu, sasa.
Yeah. Lakini kwa kuanzia tulikwenda kwa muda siku 10 na tulipata fursa ya kukaa na kuzungumza na sekta mbalimbali. Sekta ya kwanza ilikuwa ni Petrobras. Petrobras ni kampuni ya mafuta ya uchimbaji wa mafuta ambao walikuwepo Tanzania huko kipindi cha nyuma kama utakumbuka, lakini kutokana na sababu mbalimbali za kiuchumi wao na nani vile vile shirika lilikuwa litengenezi na lilikuwa nakula hasara.
Sawa sawa.
Kwa hiyo waka pull out of Tanzania. Kwa hiyo mimi nimekwenda kuzungumza nao ili kuwashawishi waje warudi wawekeze tena Tanzania.
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo tulikuwa na mazungumzo nao na makamu president wa kampuni wa hiyo kampuni ya Petrobras na timu yake.
Wa Brazil, wa hiyo kampuni.
Kulikuwa na ma strategies, kulikuwa na commercial team. Unajua tena
Mlikuwa mnafanya inaitwa business negotiation.
business negotiation na vile vile ni kuexpose Tanzania kwa fursa ambazo zilizokuwepo. Wakati ule walipokuwa hapa kulikuwa hakuna hizi opportunity ambazo zimejitokeza sasa hivi.
Sawa sawa.
Kama ukiangalia mambo ya LPG, LNG, ukiangalia fursa katika nani wind power, solar. Kwa hiyo walikuwa vitu vingi ambao hakuvijua. Kwa hiyo tulikuwa na mazungumzo nao, yamekwenda vizuri na tumeweza kuingia katika mazungumzo ya kusaini mkataba wa makubaliano baina ya Petrobras na Association of Tanzania Oil and Gas ya jumuiya ya watoa huduma.
Mkataba. Kwa hiyo waje kuwekeza kwenye mafuta au kwenye nini?
Katika hapana, tulichokubaliana ni kwamba tunataka waje watusaidie katika capacity building ili na sisi tuwe Brazil wa nchi yao. Wamefanya vizuri raia wao. Sasa sisi tulikuwa tukikitaka, tumekubaliana ni katika the human development, capacity building ya sisi tunataka ule ujuzi, tunataka kujengiwa uwezo tuweze kujua nini wameweza kufanya mpaka wakawa successful.
Kujengewa uwezo na ujuzi.
Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo tumeweza kuyaorodhesha na wamekubali. Na vile vile tumewaalika katika kongamano la mafuta la mwaka huu ambalo utakuwa tarehe 1 na tarehe 3 Oktoba, ambao viongozi wao watakuwepo hapa. Na lakini licha ya hayo tu tulikuwa na mazungumzo ya karibu na Institution of Petroleum Engineers. Tumekaa nao, tumezungumza, tumeona, tumetembelea miradi ya kwao na tumeweza kujua nini wameweza kufanya ili raia wao kuwa successful katika sekta mbalimbali ya mafuta na gesi, sheria.
Uwekezaji.
Tumeangalia namna sheria zao wanavyozifanya. Na vile vile tulipata fursa kutembelea Viwanda, wauzaji wa sukari. Tulikutembelea vile vile mashirika ya kama TIC ya hapa, version ya equivalent ya kule ambayo inaitwa Apex.
Kituo cha uwekezaji cha
Hii ni kituo cha uwekezaji. Hawa watu wanavyofanya kazi is amazing. Kwanza Brazil wana population ya watu milioni 200.
Watu wengi sana.
Na asilimia kubwa ya wanapata si chini ya watu milioni 6 kwa mwaka. Milioni tourist. Sasa nini wameweza kufanya? Kwa hiyo sisi tumekuwa kuona jinsi kwanza kuwashawishi kwamba sisi tuna maeneo yetu Tanzania, tunataka na hao Mabrazil waje vile vile, waje kutembelea mbuga za wanyama. Tulikwenda na presentation zetu, tulikwenda na vivutio vyetu ili kuwavutia kwamba na sisi tuna rasilimali zetu, na sisi tuna opportunity katika Ngorongoro, Zanzibar, ya njoni.
Njoeni muone, njoeni muone.
Kwa hiyo tulitembelea hayo maeneo, lakini vile vile tulikutana na jumuiya ya tunasema manufacturers, watu wa viwanda, kuwashawishi waje wawekeze Tanzania.
Watu wa viwanda
Na bahati nzuri tulikutana na watu ambao sio technocrat tu, ni wale ambao wenye viwanda waliowekeza, wamiliki, na tulikutana na serikali vile vile.
wenyewe, wamiliki.
Kwa hiyo tulikuwa na hizo pande mbili ku understand nini ambacho kuwavutia Watanzania.
Ni maswali gani ambayo wanauliza kuhusiana na Tanzania?
Kwa kweli niseme ukweli tu kwamba Tanzania haikuwa katika portfolio ya kwao kuweza kuitambua mpaka tulipokuja pale tukaonesha zile opportunity, zile tunasema newly areas, emerging areas. Wakawa surprise, wakasema sisi we are looking at Kenya, we are looking at South Africa, wakati nyinyi mna nani. Kwa hiyo tumeona kwamba kulikuwa na hiyo gap ambao fursa walikuwa
Walikuwa hawazijui fursa, hawajui.
hawazijui, hawajui nchi vile vile kwa undani. Kwa hiyo tumezi expose zile nchi. Kwa hiyo tumekuja kugundua kwamba wana uwezo kifedha, wana teknolojia, wanawafanya biashara ambao tayari wako tayari kuja nchini. Lakini wengi walikuwa wanaogopa kwa sababu hawajui mazingira. Kwa hiyo sisi tumekwenda kuwapa assurance kwamba Tanzania ni nchi ambayo kwanza ukiwa huna peace duniani huwezi kuwekeza.
Ndiyo.
Ikiwa nchi yako GDP iko low, statistics zinasema wenyewe. Tumeeleza kwamba sisi we are 7% GDP, tuna population nzuri, tuna young vibrant vijana ambao wako tayari kwa kazi, na nchi ina sera nzuri, is a very democratic country, na tume build picture ambayo tumeweza kuwa convince kuja Tanzania na ambao tutakuwa nao Oktoba.
Iweje kwamba tuna balozi kule na wafanyabiashara wasielewe kwamba kuna vitu kama hivyo mpaka balozi wa heshima uende kule?
Ndio. Labda niweze kusema tu kwamba serikali kwa upande wake ilikuwa inaendelea na mazungumzo na Brazil kisera. Tuna balozi wetu, Balozi Nchimbi, lakini katika mtazamo wa kibiashara sisi ndo grupu ya kwanza kwenda Brazil kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania. Kwa hiyo tulikwenda na hamasa. Tulikwenda tukajipanga kutaka kujua nini tunataka na maeneo gani tunataka kuyaorodhesha. Na tulikwenda tuliprovoke ile discussion ili iwe fruitful.
Ndio.
Balozi wetu amefanya kazi nzuri, wamejaribu, lakini kuna limitation ya kwao. Unajua unapokuwa Mheshimiwa Magufuli, Rais Magufuli anasema siku zote, ili wewe uweze kuwa kiongozi lazima uwe na mfanya biashara. Au ukitaka uwe na business nzuri au kuendesha chombo cha taasisi, lazima uwe ni mfanya biashara au unafanya kitu cha kuzalisha. Kwa hiyo sisi tulikuwa na pale, tulikuwa tuna uchungu ni wafanya biashara. Na sisi ndo tunajua yale maeneo, tunajua uzuri na nini. Kwa hiyo tumeweza ku highlight yale maeneo na tumepata, tume create joint venture Kuna Watanzania ambao tayari wamesha sign ile collaboration na wale nani.
Muungano pale. Yeah.
Kwa mfano kuna tulikwenda kutembelea jumuiya ya wanawake ambao wanasema women entrepreneurs, walituchukua by surprise, Sheikh. Unakuta mwanamke ana shamba la hekari 1,000, analima carrots, cabbage na wana export nchi za nje, Argentina, Chile, Panama.
Eh?
Halafu unakaa unastaajabu, sisi tuna ardhi, kwa hiyo nini ameweza kufanya?
Tunashindwa, tuna maji, tuna
Kwa hiyo tumeweza kuangalia zile changamoto ambazo sisi tunazo na fursa ambazo ziko kule. Kwa hiyo tumewaunganisha wafanya biashara. Kuna wafanya biashara ambao wengine walikuwa na land Mtwara, wengine wana na Morogoro. Kwa hiyo wameweza kuingia ubia na wale mama ili kuangalia fursa ambazo wao wanaweza kutumia wana teknolojia
Teknolojia ipo juu.
iko juu sana. Ya, wana vitu vya kuangalia mbegu, wana teknolojia yeah.
Sasa kama hilo shamba linalimwa kwa ekari 1000, utalima kwa jembe kweli? Obvious.
Ehe, yeah. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo tumekwenda kuangalia, tumeorozesha maeneo na tumepata wanawake ambao the best females of Brazil, wanawake ambao wanatambulika, wamefanya kazi vizuri, biashara vizuri. Kwa hiyo wale ndo wameshare experience na sisi ya, na tumeweza kuwakaribisha na tumewakaribisha katika kongamano la hiyo Oktoba ambako kutakuwa na Women's of the nani tunasema emerging women, ili wao waweze kuwapa ndugu zetu wa Tanzania hizi fursa na namna ya kufanya. Unajua mtu anaweza mwalimu akakusomesha kwa ubao, kwa kompyuta, lakini yule anayekusomesha ambaye amefanya ile kazi ni tofauti, na hayo ndo tulichokiona.
Kwa hiyo nyinyi mlitembelea vituo maeneo ya uwekezaji tu, mambo ya mpira, mambo unajua Brazil.
Unajua najua hilo swala unataka kuligusia na tushaligusia huko nyuma.
Brazil mambo ya
Tulitembelea maeneo mengi, lakini our focus ilikuwa katika maeneo sana ya kibiashara. Mpira tunajua kama tutakuja katika stage number ni biashara, lakini hatujajipanga bado ya kwamba tunataka tufike stage fulani.
Mpira ni biashara.
Ila niseme tu kwamba tuliweza kukutana na president wa Sebrae ambaye hawa ndo wano connect vyama vya mpira, talent, technology na kuwajengea uwezo wananchi wao.
Sawa sawa.
Sasa kilichopatikana pale ndio hicho tunakuja kukifanyia kazi kwa hiyo trip ya pili ambayo tuta include sports.
Okay.
Lakini tumetembelea maeneo yao ya mpira, tumeangalia miji yao wanaotoka Pele, miji wanaotoka sijui wale nani Kaka. Kwa hiyo lakini malengo hasa kwanza tulijikita katika biashara.
Ilikuwa kidogo
Kwanza kufungua nyanja baina Brazil na niseme tu kwamba moja katika kitu ambacho tulifanikiwa ni kuorodhesha bidhaa zetu kwa mara ya kwanza.
na Tanzania.
Kulikuwa na agreement between the government of Tanzania na government of Brazil, lakini hakuja kuwa na kitu chochote ambacho tumeweza kuuza na hakuna kitu chochote ambacho kiliorodheshwa specifically ambazo sisi tunatakiwa tuviingize. Kwa hiyo tumekubaliana katika kikao na Wizara ya Kilimo, tumeorodhesha karafuu, tumeorodhesha spices kutoka Zanzibar na tumeorodhesha korosho na samaki na matunda, yani vegetables. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tumeweza kujivunia katika hii nani.
Sawa sawa. Umesema umetembelea kituo cha uwekezaji cha nchini Brazil.
Ndio.
Nini ambacho umejifunza katika kituo hiko cha uwekezaji Brazil, nasi ambacho kituo chetu cha uwekezaji hapa Tanzania tunaweza tukakiboresha zaidi, ama wao wana mapungufu wakajifunza kwetu?
Ndio. Mimi nasema tu kwamba ili Watanzania tuende katika ile dunia ya pili kule, tunapozungumzia katika uchumi wa tourism, basi mimi natoa rai TIC, twendeni Brazil mkaone kitu gani wameweza kuwa successful. Wana millions of millions of tourists per year, lakini wanatumia strategy nzuri. Kwanza wana mfumo ambao wana coordinate kiteknolojia. Mtu akiland airport Hawa wote service providers nchini wanajua mtu fulani ameland, tour inahitajika, gari zinahitajika. Kwa hiyo kunakuwa na ile coordination, kunakuwa na cooperation. Lakini kitu kikubwa zaidi nimekuja kugundua kwamba wana uhusiano wa karibu na foreign, wizara mambo ya nje. Yani desk officer kabisa. Katika kituo cha uwekezaji kuna desk officer ndani ya wizara ya mambo ya nje, wana desk officer katika wizara mali asili na strategist wao. Na kitu kingine wana close code share. Nazungumzia code share, namaanisha mahusiano ya karibu na airline, kitu ambacho sisi bado hatujakifanya. Na kila ndege unayoona inayoingia Brazil ndani, basi kitu cha mwanzo hata ukiwa umekaa pale, basi utaona umeletewa leaflet kuhusu nchi yao unayokwenda. Unakuta screen inakuja kabisa inakuonesha bwana, unapokwenda ni sehemu fulani tuna. Kwa hiyo wanakuwa na very aggressive kuuza nchi ya kwao. Unapoland airport, kitu cha mwanzo unaona opportunity zote za mtiririko wa tourism. Unakuta maholiday, unakuta nini, ukitoka nje unakutana, ukienda hoteli kwa hiyo kunakuwa na ile consistency ya ushirikiano ambao tumeupenda. Lakini zaidi kuna hiyo teknolojia ambayo inawaunganisha, ambayo sisi tumeiomba na wako tayari kushirikiana na sisi katika ku build hiyo capacity ya kwetu, ili sisi na sisi tuwe katika ile stage ya Brazil. Kwa hiyo coordination, collaboration, technology na ushirikiano ule ni kitu kikubwa sana. Lazima hatuwezi kukaa hapa hapa tu ndani. Lazima tutoke tukaangalie nchi za wenzetu hasa zilizofanya vizuri.
Inaonekana kuna wataalamu wa kila idara ambao wenye uzoefu na ambao wanajua
Yes. Wana innovation center ndani ya Apex ya kituo cha uwekezaji, kina innovation center.
cha uwekezaji.
Na ukitaka kuwa the best competitive in this current climate ya dunia sasa hivi, dunia zina compete.
Sawa.
Wewe huwezi kujifungia tu ukasubiri nani Tanzania tu au wageni tu kutoka China au wageni kutoka nchi za nje. You have to go out to see how they are doing. Kwa hiyo hiyo innovation center ina equip wale wanajua Marekani mwezi uliopita ameingiza teknolojia fulani kwa ajili ya kuattract watu wake, wanaifanyia kazi. Wanaangalia South Africa inabeba watalii wengi, vipi tuweze kuicopy au vipi tuweze kuicounter hii phenomenon. Kwa hiyo usipokuwa na innovation huwezi, tutabaki tunatarajia wale wale.
Kwa hivyo sasa,
Sisi tumekuja kuangalia tuna rasilimali nyingi, tuna maeneo mengi ya Tanzania.
je, si tunakosa wataalamu katika kituo chetu cha uwekezaji wenye uzoefu kama huu ambao umeusema? Tunakosa
Hapana.
nini? Tunaposhindwa, tunashindwa wapi? Kwa uzoefu wako wa kufanya shughuli hizi na kituo hiki cha uwekezaji na umeenda huko umejifunza, nini tunachokosa katika kituo chetu cha uwekezaji na nini ambacho unaona kifanyike?
Mi niseme tu kwamba dira Mheshimiwa Rais John Joseph Magufuli ana dira nzuri na ana maono ambayo mimi nayaelewa, lakini ili tuweze kupiga hatua, we serious need exposure. Watu ambao wana exposure, wametoka nje, wamesoma nje. Tunazungumzia diaspora ambao nimeonana na zaidi ya diaspora 200 wako pale Brazil, wa Tanzania. Niliwaita tukakaa nao. Kwa hiyo lazima tuwe na exposure, lazima tuwe na innovation center katika hivi vituo vyetu. Tunapozungumzia uchumi wa kati katika utalii, hatuwezi tu katika conventional ways of doing things. Lazima tubadilike. Siku hizi vitu watu hawa advertise katika newspaper, tumeondoka na mfumo huo. Sasa hivi watu wa katika digital. Sasa hiyo ndo dunia ambayo wanavyosema kwamba lazima tuwe na watu ambao wana upeo kifikra, exposure na wana network. Usipokuwa na vitu hivyo
Na, lakini inaonekana balozi zao zinafanya ziko active sana.
ndio. Na hicho ndio nilichozungumza kwamba kuna zile tunasema Desk officers. Yani Ministry of Foreign Affairs yuko katika kila pahala. Ukienda wizara ya uwekezaji yupo, ukienda wizara ya kilimo yupo, ukienda wizara sijui ya ufugaji yupo.
Yupo. Yupo.
Kwa hiyo wamejiweka in such a way that coordination yao, kwa sababu sisi tunataka wawekezaji sawa. Tanzania tuna kitu, tuna TIC, Tanzania Investment Center, kituo cha uwekezaji.
Sawa.
Je, coordination yao kituo cha uwekezaji na Foreign Affairs na mabalozi wetu, tunazungumzia technologically, tunazungumzia coordination, cooperation ikoje tofauti na wale wenzetu? Tena kuna vitu ambavyo havihitaji mabilioni wala mamilioni. Very simple, put coordination team, put desk officers, utaona result inavyotokezea.
Matokeo.
Kwa hiyo ile coordination iko very strong na balozi zao, kitu chochote kinachotoka nchi za nje, kwa mfano hapa Tanzania, kitu chochote ambacho kwa mfano tunataka kukuza nani watalii, tayari wana coordinate na foreign affairs za kule. Kule wanajua Tanzania wanahitajia hivi, wao wanajitayarisha. Tanzania wanahitajia kuku 20,000. Bwana we
Na kuna kipindi fulani walikuwa wanaleta kuku hapa.
na Brazil ni number one producer wa kuku duniani.
Bado wanaleta wa kuku.
Kwa hivyo na hicho tumekwenda kutembelea vile vile. Tutembelea wafugaji wa kuku, protein producers. Wana produce mpaka protein wanauza nje. Yeah? Kwa hiyo hivyo ndo in order sisi kwenda katika hiyo nani ya kati lazima tu naam.
Balozi Abdulsamad Abdulrahim, balozi wa heshima wa nchini Brazil, akifafanua masuala hayo ambayo wamefanya ziara hivi karibuni, na amesema mwenyewe ana takriban saa 24 tu tangu atue hapa nchini, na tumesema tumchukue haraka haraka ili atupe hayo ya mambo moto moto ya nchini Brazil. Sasa balozi, umemaliza ziara, baada hapo nini kinachofuata?
Ndio. Kinachofuata sasa hivi as we speak, sasa hivi tunamalizia kwanza ile mikataba minne ambayo tuna draft cooperation baina ya Brazil na sisi hapa. Tuna mkataba ambao tuliusain na TPSF mwaka 2013 ulikuwa haukutekelezwa. Kwa hiyo sisi tumeufufua, tunakuja ku implement sasa. Vile vile kinachofuata kuanzia tarehe 1 Oktoba, delegation ya kwanza ya Brazil na wafanya biashara pamoja na president wao wa uwekezaji wataingia Tanzania.
Tanzania
Tumewaita vile vile katika kongamano la mafuta na kongamano la Expo la Swahili Expo. Na sisi tunataka kuuza Kiswahili chetu kiende nje.
nje. Kiswahili kinazungumzwa Brazil.
Unajua wale ni Maportuguese, ni Wareno.
Wareno wale.
Sasa kuna baadhi ya maneno, kwa mfano wanaweza kusema meza. Meza ni meza ya Kireno.
Kireno meza.
Wanaweza kusema kula ni kula. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumenotice kwamba Kiswahili tunaweza bwana tukakichomeka huko, kama tumechomeka biashara tuwachomekea Kiswahili. Yeah, kwa hiyo watakuja na delegation ambayo ni bilingual, ambao kuangalia vipi tunaweza kushirikiana katika language ya Kiswahili. Kwa hiyo hiyo ndio delegation ambayo itakuja, na vile vile tutakuwa na delegation ya yule mama anaitwa Fatima. Huyo mama huyo nitaomba nikupatie data zake.
Sawa.
Huyo ndo aliye transform mashamba ya Brazil kule. Alianza na kaji project kadogo, akaenda into thousands of hectares ya kuunganisha wanavijiji, na yeye ndo number one exporter wa food Brazil zinazokwenda nchi nyingine. Kwa hiyo nimeona kuna ubia baina ya Mtanzania alokuja na sisi anaitwa Mtola na huyo mama wanamleta Tanzania ili waje wakae na wajasiriamali akina mama, ili ile knowledge tuweze kufikisha kwa wale wanawake wa chini ya, na vile vile kuweze kuingia ubia katika haya mashamba ambayo wawekezaji wanataka kuingia ubia na ile technology.
Atakuwepo.
Bwana, huko kuna matrekta ya design kaka. Hakuna jembe huko.
Lakini tumekuwa lakini unajua balozi mdogo, balozi wa heshima, tumekuwa na ziara hizo zimekuwa zikifanyika hata miaka kwenda na kurudi.
Ndio. Ndio.
Na tumekuwa tumebadilishana uzoefu, lakini hatuoni tija, hatuoni mabadiliko hayo ambayo unafikiria ingefanyika ingekuwa na tija hivi sasa. Shida ni nini? Shida ni tunapowapokea, tunapokea mawazo yao basi tu au
Mimi labda niseme tu kwamba kilichofanyika huko nyuma, wazee au ndugu zetu wamejaribu, wamefanya kwa uwezo wao. Lakini this is a new generation. Generation ambayo tuna wataalamu ambao tuna uzoefu. Wengine wana exposure, hatulali. Na mmoja wao ni mimi. Mimi silali. Mimi ukija mpaka saa 7 usiku nipo kazini, naangalia vipi I'm going to compete with the rest of the world. Ili kuweka nani. Kwa hiyo kilichobadilika sasa hivi ni kwamba sisi ni watu ambao tunataka implementation. Ile shaking hand, busy, sijui photo gen, hakuna. Na tumekwenda tulijitathmini kwanza, nini tunacho, nini tunataka kwenda kupeleka, nini tunatarajia kupata katika hii nani. Na tulijiweka tayari kwamba lazima turudi na vitu ambavyo vina mshiko. Hivi ninavyokuambia tayari tuna wawekezaji watano wamekuja Zanzibar.
Tangible.
Wamewekeza katika, kuna kiwanda kinafunguliwa kesho kutwa cha mwani. Huyu ni Brazil ambaye anakuja kuemploy mwani, anakuja kuemploy watu 200.
Kiwanda cha mwani. Zao la mwani.
Hiyo ni faraja kwetu. Yeah? Tuna mwekezaji ambaye ametengeneza tunasema waste energy, hilo gari ambalo linabeba hii takataka zote barabarani, straight away lina convert into energy. Teknolojia hiyo tumeikuta Brazil.
Kwamba takataka zinachukuliwa pale pale zinakuwa umeme.
Tena zile anabeba tu pop, anatia mle mle linasaga, biofuel inajifanya wenye hiyo hilo gari.
Mafuta.
Kwa hiyo yule jamaa tumembana, tumemwalika aje, anakuja mwezi wa Oktoba kwenye hili kongamano. Kwa hiyo hii ndo tuna, na ni vitu ambavyo simple na vile wanafanikiwa. Sisi tuna sometimes najiuliza Watanzania tunataka vitu vikubwa tushindane na Wamarekani, lakini kuna vile low hanging fruit, taka tu zinatushinda.
Vitu vidogo. Takataka hizo ziko zinaonekana.
Tumekwenda kuangalia maeneo mengine ya kama mfano wana utalii. Ikifika Saturday bwana, once a month, kila Saturday wanafunga barabara yote ya Bagamoyo Road. Kunakuwa ni dance tu, watu wanaweka vinyago vyao, watu wanani. Sasa tukasema kwa nini sisi tunashindwa?
Wanacheza nyimbo zao zile za samba zile.
Tuna watalii ndani ya nchi, misongamano wa gari, kwa nini hatufungi barabara mwezi mara moja? Fungeni barabara kuanzia Ali Hassan Mwinyi mpaka nani, tuweke utalii, vitu vya utalii, ili maturisti wote wanaoshuka Dar es Salaam waweze kuona utamaduni wetu, waone opportunity.
Uangalie. Tumalizie malizie, muda wenyewe umetutupa mkono, tuna dakika chache. Nini maoni yako kuhusiana na ujio wa mkutano mkubwa SADC?
Ndio
Takriban miaka inakwenda muda miaka 16 tangu mwaka 2003 mpaka tunafanya mwaka huu.
zaidi ya miaka sawa sawa, yeah. Ndio
Nini maoni yako? Unaona kuna vitu vya kuchangamkia na hasa nyinyi kwa wafanyabiashara?
kwa kweli niseme tu kwamba ujio huu wa viongozi zaidi ya 16 unakuja na marais ambao huko nyuma hatujawahi. Nafikiri mara mwisho ilikuwa 2003 kama sikosea, 13.
2003 kipindi cha Rais mstaafu Benjamin Mkapa.
Yeah. Yes. Kwa hiyo nitoe tu wito kwa Watanzania wenzangu kwamba hii ni fursa pekee ambayo unaweza kuinuka kiuchumi. Bidhaa zako, opportunity ya kuuza nani product zako, huu ndo wakati. Kwa hiyo tusikae tukasubiri kuletewa. Sisi wenyewe tu, kuanzia barabarani, airport, kuuza chakula, mahoteli, catering, food supply, maji, sijui magari yanahitajika, wenye magari, hii ndio time. Yeah? Wenye tour operators, msikae tukasubiri serikali kufanya, ni sisi wenyewe tu tuchangamkie fursa.
Tuchangamkie fursa, serikali ikiona itakusaidia.
Hey, serikali wanatengeneza nani sera, sisi wajasiriamali ndio tuna implement.
Asante sana. Tayari imeshatengeneza. Asante sana.
Yeah.
Balozi Abdulsamad Abdulrahim, balozi wa heshima wa Brazil, tukizungumza naye masuala mbalimbali baada ya kurejea nchini Brazil kwa safari ya Ya wafanyabiashara ambao walikuwa wameambatana nao kwenda kujifunza masuala mbalimbali ya uwekezaji, na sasa amerejea na saa 24 tu tangu kurejea, na tukasema bwana huyu wakati wa kumwaga tulimwaga hivi kwa majadiliano ya namna hii, basi wakati wa kurudi akirudi tuone kitu gani ambacho wameweza kukipata huko. Wamekwenda, hawakwenda mikono mitupu na hamjarudi
mikono mitupu.
Shukran balozi, kutakia kila laheri.
Asante sana. Amin.
Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea tena kumalizia malizia dakika chache zilizobakia. Mimi ni Jamal Hashim.